Mtaani kumekuwa na malalamiko, watu wengi wakiwa wanasema kwamba najisajili vipi, mtu hajui tawi lake liko wapi, mtu hajui namna gani ya kujisajili. Lakini leo klabu ya Yanga tumetangaza rasmi kwamba tutakuwa na mfumo ambao utasaidia wanachama na mashabiki kuweza kujisajili katika njia ya kidigitali, kwa maana kupakua application ya Yanga, lakini vile vile kupitia website ya Yanga. Hapa niko na Mzee Mpili. Mzee Mpili, hivi wewe tayari una kadi ya wanachama
Mimi tayari kadi ya wanachama ni muda mrefu nishapata, nimesajili muda mrefu, tulichukua kitabu ndani ya Yanga Africa. Hivi sasa tuna wanachama kama 100 na kama ni 28 au kuwa 30 kwenye tawi langu, kwa sababu hiyo Ikulili nilikuwa na Mr.
kwenye tawi lako?
Marwa, ndio alikuwa katibu wetu Marwa, aliyokuwa akafanya kazi hiyo. Tumefanya organize kuwapa watu nini, kuwasawazisha, yani kuwapa kadi zao, halafu watu tumefanya yani ushawishi wa kuwashawishi wameitika, na tumepata watu karibuni 128 hivi sasa ninavyoamini.
Kadi zao.
Sina uhakika zaidi, kutekekana zaidi, wanawezekana wakazidi, kwa sababu kitabu kipya kachukua katibu akasema nimeshaanza kusajili wengine na kasajili. Kwa hivyo tuna process ya kuweka tawi letu kubwa sana Ikulili kufuatana na hali halisi. Mimi ndo mzee wao pale klabu wa Yanga Africa tawi la Ikulili, alafu na mimi ndo nataka kufanya process ya kutafuta watu watusaidie tujenge tawi kidogo la kuhamasisha vizuri zaidi, kwa sababu Ikulili sasa hivi kubwa, ina changamoto mzuri, changamoto yake kubwa, mji umetanuka, una watu wengi, kwa lilivyo wanachama wengine wapo mpaka hivi sasa bado na hawajapata kadi. Hivi sasa kama hivyo mnavyoongea, mmeshabadili mfumo mwingine wa kidijitali, itaelekea itakuwa vizuri zaidi na itakuwa kwetu sisi itakuja kuwa rahisi, kwa sababu ushawishi wa kidijitali itakuwa ni changamoto kubwa sana. Watakuwa wanaelewa kama kweli Yanga wameshadhamiria kutafuta wanachama wengi, na wengine wako wengi wapenzi Ikulili hawana kadi, lakini wengine wanakuambia mzee Mpili nitafutie fomu, namwambia nenda kwa katibu Mr. Marwa utapata kadi, haina shida, kwa sababu sisi tunataka tujitahidi Yanga iende mbele sana, kwa sababu tukiwa si wanachama tuko mbele katika mfumo wa kuchukua kadi Yanga Afrika na pesa inapatikana. Hali ilivyo tutakuwa tumejijenga vizuri, mambo mengine madogo madogo yatatukwamua kwenye klabu yetu kuhusu timu yetu itaenda vizuri. Kama hivi tunachukua wachezaji wa kutoka nje, wengine wakubwa wanaeleweka katika matimu yao. Bahati nzuri tunawapata Mheshimiwa Rais anajitahidi sana, engineer, tunapata wachezaji mfuo wanaeleweka katika football, na kama football yetu si wenyewe wanachama hatukuwa macho katika klabu, sisi itakuwa tunabweteka bila kuchukua kadi. Kama Yanga Yanga tu basi kuvaa jezi itakuwa haisaidii, lazima uchukue kadi ndio itakuwa uchukue kadi yako ndio utatambulika tena klabu Yanga Afrika.
Utambulike,
Kama hivi mimi leo Mzee Mpili, watu wengi sana wengine wa Mbeya wananihitaji niende Mbeya, wananiambia tutakuletea tiketi Mzee Mpili uje Mbeya, tutakufanyia kila kitu, wewe mwenyewe usiwe na wasiwasi yote. Kwa lilivyo hivi sasa hivi bado nawasikilizia tu kwa kama niende Mbeya nikahamasishe, na kuna jamaa zangu wao watu wako vizuri sana katika tawi lao, pamoja sijafika, lakini ile hamasa niliyoiona walipokuja hapa Dar es Salaam, nimeona hamasa kubwa sana watu wa Mbeya wamenipenda sana.
uende ukahamasishe Mbeya. Sasa Mzee Mpili, sasa hivi tuna mfumo mpya wa mabadiliko, lakini tuna namna ya kupata kujisajili.
Ndio sawa,
Wewe unasema una watu, hao watu wako inabidi tuwapate sasa hivi, watu wa download application ile waweze kujisajili.
utawapata sawa sawa, wapo utawapata na watajisajili kutokana na mfumo huu. Huu mfumo wa kupendeza sana. Kama ni wa kupendeza lazima atajisajili. Kama ni mtu anayependa Yanga atakusaji kujisajili bwana, atajisajili. Watu nao kweli sio kama watu wa masiara, watu wengi sana watakuja watajisajili kwa sababu na watu wengine wako Muhoro.
Watakuja.
Kuna ndugu zangu kule wanapenda Yanga.
Wewe sasa wewe unayo sasa hivi application kwenye simu yako?
Mimi kwenye simu yangu bado sijaingiza application. Bado sijaingiza application kwa sababu simu ndogo kweli ni simu inasaidia mnavyosema kama inaweza kufaa, lakini mimi mwenyewe sasa hivi nina jitihada ya simu kubwa.
Au una simu kubwa sasa hivi na wewe download.
Kwa sababu na mimi niweze kudownload, alafu tena kuna Bosi wangu mmoja aliyokuwa ndani ya TAKUKURU, huyu mtu kaniambia yuko TAKUKURU.
Yupo TAKUKURU huyo mtu.
Mimi mwenyewe niko TAKUKURU, nimepandishwa niko TAKUKURU.
Uko TAKUKURU Mzee Mpili?
Mimi niko TAKUKURU, niko TAKUKURU.
Hapa Mzee Mpili kama unanidanganya hapa.
Mimi niko TAKUKURU.
Kwa hiyo mtu akitaka rushwa sasa hivi mimi nakutafuta tu.
Mimi niko TAKUKURU na nina uhakika kwa sababu nimepandishwa na mkurugenzi na DC ndani ya TAKUKURU Utete, wilaya ya Utete. Mimi najulikana ofisini mpaka makao makuu ya hapa Ikwiriri ipo TAKUKURU, na halafu hiyo simu kubwa ninakokwambia kesho nitarudi, yeye bosi wangu wa TAKUKURU ndio ataninunulia.
Sasa si utusaidie watu wanaoinanilii klabu yetu. Unajua kuna watu wanataka kuhujumu klabu yetu. Sasa huko TAKUKURU si tusaidie.
Mimi hilo nimeshalielewa sana siku nyingi. Klabu inafuatwa sana na kufanywa mazingira mabovu. Ili swala liko target sana. Unajua mimi nina uwezo huo wa kuweza kuingia katika sehemu zote, kwa sababu mimi nina uhakika na watu wazuri wafanya kazi ndani ya TAKUKURU, na mimi mwenyewe nimeshapandishwa.
Kuna watu
Mimi ni kama balozi wa mkoa wa Pwani, Mzee Mpili, nimechaguliwa na mkurugenzi pamoja na DC mkoa wa Pwani, balozi wa TAKUKURU mkoa wa Pwani. Kwa hivyo swala langu mimi liko zito sana. Unajua kuna watu wengine wanataka kunibabaisha babaisha, naambia mimi huwezi kunibabaisha.
wanataka kuleta shida kwa Yanga.
Kuleta shida kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya Yanga, yanakuwa mara nyingine matusi mengi.
Na nilikusikia ulisema mtu yote akicheza na Yanga amecheza na wewe.
Itakuwa tutafanya vitu vingine asiyostahili kuvifanya, lakini wakati panapolazimika tafanya vitu vibaya katika Yanga.
Mtu akileta ujinga kwa klabu.
Nao tunao wengi tu wanaleta leta ujinga, lakini kuna baadhi ya watu wengine mimi nikatazaga, Mzee Mpili usifanye hivyo bwana, hao watu wako itakuwa hatari, itakuwa balaa, sio vizuri. Naambia hapana, ikizidi sana kero mimi nitafanya vitu vibaya. Kweli ni sana tu, ni sana tu.
Na kuna watu wanaihujumu klabu
Hivi juzi juzi tu mimi mwenyewe nishawahi kutaka kuhujumiwa. Mambo mengi nimeongelewa machafu na nimeongelewa machafu, alafu jamaa akawa amenipigia simu, bwana Mzee Mpili, watu wako hivi hivi hivi.
mitandaoni huko.
Sasa hilo swala mimi naambia nikishaingia, kama nikisema na watu wangu wafanye kazi hizo itakuwa ni matatizo. Sipendi kunichezea chezea. Mimi ni Yanga Afrika
Wewe uko Yanga tokea mwaka gani?
na miaka mingi sana.
Unakumbuka?
Mimi niko miaka mingi sana Yanga. Mimi Yanga niko toka kama kwenye kama 67 au 68.
No.
Miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Miaka hiyo.
Niko 67, 68 kwa sababu inapandishwa Uhuru Dar es Salaam 62, hapa 61 Dar es Salaam. Mimi niko Dar es Salaam kwenye 60 na ngapi? 63, 62 mimi niko Dar es Salaam. Bado mdogo wala sijaoa. Bado sijaoa. Nilikuwa nakaa kwa mjomba wangu anaitwa Sadi Kasim Matimbo, alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya Jeep. Ndio alipokuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Jeep, alikuwa driver, anaendesha gari katika kampuni ya Jeep. Wakati huo Jeep ni Mataliano. Ndio anafanya kazi mjomba wangu. Baba mmoja na mama yangu mimi, yeye wawili tu waliokuwa wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, anaitwa Said Kasim Matimbo, alikuwa driver. Nana kama Magomeni hapo, Magomeni Mikumi, chini ya kuteremka pale Mlati ndio anapokaa yeye mjomba wangu. Kwa lilipo kwa
Tuna mechi ngumu na El Hilal kimataifa. Tunafanyaje?
najua ile mechi ngumu ikilali, mimi usinione hivi babangu, mimi nimekuja kwa sababu hiyo.
Wewe unatusaidiaje sasa? Tushamaliza.
Nimekuja kwa sababu hiyo. Sababu niliyokuja mimi nimekuja kuangalia mazingira ya huko, lakini na imani kwangu watu wanafanya kazi. Hichi kitu tutaangalia, lakini na imani Hilali tutawapiga. Hiyo siri yangu na mambo mengine yanafanyika. Hilali na imani sisi tutawapiga.
Kwa watu waje uwanjani wasiwe na hofu. Unajua kuna watu wanaogopa kuja uwanjani, wanahisi labda mechi itakuwa ngumu.
Uhakika. Hamna mechi ni ngumu sababu si unajua hapa tuna maadui zetu wanatupiga vita, watabidi wawasaidie
Yaani ugumu sio tu wao, kuna watu wanatupiga vita.
Ililali, lakini Yanga ninaamini iko vizuri, timu nzuri na imesajiliwa na Mheshimiwa Rais Injinia kaisajili vizuri. Hiyo timu sio ya kawaida Yanga. Mimi naamini wazi Ililali sisi hatusumbui, na sisi tunataka tupate matokeo hapa hapa mapema, magoli ya kuhesabu mengi. Kwa lilivyo ni imani hiyo, na imani kubwa sana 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 sana. Mimi kwa kwangu na imani, kwa sababu nikisema hivyo babu, imani yangu inanipa watu wangu mimi, kama kweli tutacheza kazi, tucheze mpira, tutakubaliana kama hivi siku zimeisha, lakini bado mimi nimeambiwa tuendelee na misingi kutokana na mipangilio yangu. Mimi babu na watu ananijua babu Haji Manara ananijua.
Sasa usiwalete watu uwanjani hiyo game tunafanyaje sasa watu waje uwanjani hiyo mechi?
Watu watajaa, kwa nini wasijae? Watajaa. Sisi tunawaita watu waje wengi sana, Waje kuangalia Yanga inavyopiga mpira.
Na wewe nakutegemea nikuone pia na wewe hiyo siku.
Mimi utaniona, mimi nitakuja. Mimi hata nikirudi Rufiji, mimi nategemea kuondoka, lakini nitarudi, nitakuja na gari kule. Watakuja wanachama wengi sana.
Ah, kwa watu kuna wanachama Rufiji.
Nakuja na Costa zitakuja kutoka Ikulije kuja kuangalia game. Unafikiri tutakuja watu wadogo? Watakuja watu wengi. Costa chini ya mbili zinaweza zikaja, hizo ndio ndogo, lakini Nissan inawezekana zikaja gari zaidi ya hizo, kwa sababu watu wengi sana wana hamasa kuja kuangalia Hilali na Yanga. Huu mpira ni hii dabi ni kubwa, dabi kubwa sana, na kama dabi kubwa lazima watu watakuja kuangalia. Hivi sasa hivi nimeshasikia mpaka watu wa mikoani wanakuja, wanashafanya booking watu wengi watakuja.
Wataka kuja. Na watu wako ambao wanakuja sasa wale wanakuja.
Wa Mbeya ndio kabisa wanafika. Mbeya kuna watu wazuri, Mbeya kuna watu wana uwezo, watakuja mapema hapa.
Wanakuja
Hii dabi nzito, wanakuja kuangalia Yanga kwa sababu sisi timu yetu ilivyosajiliwa tunaamini 100% tuna uhakika wa kucheza mpira mzuri, refari akiwa mzuri, na imani mpira utacheza vizuri, na imani ushindi utapatikana ndani ya nyumbani hapa hapa nyumbani watu watotoe sisi hapa, si rahisi.
makundi tutaingia. Na wewe upo.
Sisi tuna imani sana. Mimi nipo na baadhi ya vijana wangu wapo wanafanya kazi.
Unafanya kazi.
Wengine waishaanza kufanya kazi, sio kama nasema ya kubahatisha, waishaanza kufanya kazi, na kuna wengine wananipaga matokeo mapema, na hata hivyo kuna siri yangu
Eh? Utanipa matokeo mapema. Mzee Mpili amesema matokeo tayari anayo. Kwa hiyo
nayo nimeshaelezwa matokeo, ndio maana na brand kutokana na mpango wangu uko vizuri useti, na hata hivyo ndio maana nikaja kwa Mheshimiwa Rais hapa kuja kuongea naye kidogo tu machache, alafu hata hivyo nilionana na Mheshimiwa Gumbo, nilionana naye mwenyekiti wa mashindani, kamweleza hivi hivi, akanambia basi kayasawazishe, kama ukiyasawazisha utanipa ripoti.
usha useti. Kamweleza kwamba
Na Mheshimiwa Haji Msigwa aliniambia nenda kwa Haji Msigwa mkamalize, alafu utanipa ripoti. Walilivyo hayo mambo, mimi sina wasiwasi na hili lali hii Yanga Afrika, wala sina wasiwasi na hili lali.
haya, mzee Mpili anasema hana wasiwasi na Hilali.
Hili lali mimi napiga tu, napiga napiga, watu wote watashangaa, watashangaa, napiga bila wasiwasi yote.
Eh?
Wao si wanasema sisi tumewaelekezaga mbinu, watapita mbinu zile zile, basi na wapite mbinu zile zile, sisi tuna akili yetu tutabadilisha, Tutapiga tu, haina shida.
Eh. Eh. Kweli Hilali sisi tunapiga tu.
Mimi naamini kabisa, iwe kama jua, tunapiga tu.
Iwe mvua.
Hilali hatoki hapa uwanja ule wa Taifa hatoki, wa Mkapa, mimi na imani kabisa tunapiga bila wasiwasi yote.
Eh? Ah, shukrani mzee wangu. Nadhani tutafutie basi watu wa download application na nini.
Sawa.